Kile kitu kilinifurahisha. Kwa hivyo mimi nikainuka pale, nikapotea. Nilipopotea nikaenda nikatokea sehemu fulani ni nje kidogo, kuna vichaka vichaka. Baada ya kutokea kule, nikabadilisha muonekano nilokuwa nao, zile nguo nilizokuwa nazo, nikaingia kwenye muonekano wa kawaida sasa, ambao hata mtu akiniona hawezi kunifanyia chochote kile. Nikasogea taratibu taratibu, nikakaribia mpaka pale, nikapiga hodi nyingi sana, hodi nyingi, hodi nyingi za Kisukuma zile. Wasukuma wanaelewaga hodi, yani apigagi hodi mara moja. Kwanza anaanza kuongea bado yuko huko nje ya mji, yani yuko huko hajaingia hata kwako, anaanza kuongea. Nikaanza kupiga kelele huko naongea, rafiki yangu akanisikia. Eh, ni wewe? Nikamwambia ni mimi bwana. Umerudi? Eh. Aisee, karibu sana. Watoto wangu pale walivyoniona wakanikimbilia, wakanikumbatia, kumbatia pale, wakanisalimia vizuri kabisa watoto wangu. Nilikuwa nawapenda sana. Basi tukawa tuna mazungumzo ya muda kidogo, kama masaa kama manne hivi. Mimi nikamwaga bana, ndugu yangu, sina cha kukulipa, ila mimi naondoka kiukweli. Ila rafiki yangu akaniambia hakuna shida bwana, mimi watoto wako mimi ni kama wanangu kiukweli. Nimeishi nao vizuri ndani hizo siku ambazo umewaacha hapa, wao wenyewe wameenjoy maisha bwana. Mimi nikutakie safari njema, salimie shemeji. Nikaaga pale, nikabeba wanangu, tukaondoka. Kaenda mpaka stendi, tukapanda gari moja kwa moja. Safari sasa kutoka pale Meatu ndio mpaka Bariadi ni kama lisali 1.5. Lisali 1.5 kama masaa mawili, huwa haichukuagi muda. Bariadi tu Meatu kama masaa mawili hivi. Tukafika pale Bariadi stendi, tukateremka. Baada ya kuteremka sasa wakunisogeza kijijini. Fika kijijini, watoto wangu sitaki wajue kitu chochote, baba yao ni mtu wa aina gani, na mke wangu sitaki ajue. Tumefika nyumbani pale. Kabla tujafika nyumbani sasa, mazingira ya nyumbani tumefika, nikaambia wanangu, hebu ngojeni kwanza, ngojeni kwanza nije niende kwanza hapa, kuna mtu nikamuone. Nikawa nimewaacha kwenye duka kama kakibanda, ulikuwa na kakibanda ka mama fulani hivi, alikuwa anauza mboga mboga, anauza vijuisi, biskuti, tu vitu vitu yani. Nikaambia kaeni hapa kwanza, nikamwambia yule mama, wapatie nani, wapatie hawa soda. Yule mama akawapatia soda wanangu. Mimi nimetoka moja kwa moja, tuko jirani na nyumbani sasa. Nikatoka spidi na wahi kusudi watoto wasije wakajiongeza kwa akili zao kutoka pale kuja nyumbani. Nikatoka spidi sana pale mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani pale nikamkuta mke wangu yuko pale. Yeye mume wangu, nikamwambia bana, kuna changamoto kidogo ilijitokeza, kwa hiyo ndio maana sikurudi. Unajua mambo ni mengi sana mke wangu. Nikamdanganya danganya pale, mke wangu akawa amenielewa. Nikamwambia bana, nimekuja kuchukua watoto hao. Kuna mtu hapo nataka niende nikamkutanishe nao wanangu, anatakiwa watengenezee nguo za shule, watengenezee shikibo, washonee. Unajua hatuna hela za kwenda kununua shikibo mpya za special. Washonewe shikibo, washonewe na kaptula hizo za shule ili kusudi kujiandaa kwanza. Mke wangu akawa amenielewa, nikabeba watoto, nikashika mmoja mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia. Spidi spidi, sasa mimi najua hawa sio watoto. Sasa spidi ndio anatembea nayo mpaka mke wangu alikuwa ananishangaa, mbona unawavuruta hivyo? Nikamwambia namuwahi. Nikavuka pale eneo langu, nikamwacha mke wangu, kachukulia tu kawaida. Nimekwenda kwa nilipofika sasa kule pembezoni kidogo, nikawasimamisha wale watoto, nikawanenea maneno fulani, wakabadilika, wakarudi kwenye maumbile yao yale ya mbwa. Alafu baadaye sasa nikawaelekeza njia huko, mkapotelee huko huko, nikawanenea maneno fulani, kwa sababu mimi pia kulikuwa na maneno ambayo nilikuwa nikiyanena. Yule binti jini alivyokuwaga amekuja, kuna vitu aliniambia, kuna maneno ambayo alinifundisha ya kuwa na uwezo wa kuzungumza na wanyama na wakanielewa pia na wakanisikiliza. Hata haya majeshi ambayo alinileta mpaka na wale nyoka wale tuliowatengeneza, kuna maneno unaweza ukayanena wakakusikiliza. Wale mbwa wakaongoza njia kuelekea vichakani, sijui walikoenda kupoteleaga ni wapi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya pale, nikatoka spidi nikarudi mpaka pale kwenye kile kibanda. Kwa bahati nzuri nakuta wanangu wako wanatafuna tu biskuti, wanakunywa na visoda, biskuti wanakunywa na visoda. Nikawachukua haya safari nyumbani, wakainuka pale, tukaongozana moja kwa moja mpaka nyumbani. Fika nyumbani, mama wao haelewi chochote. Sasa cha kushangaza sasa, Watoto walipofika pale wakamuona mama, wote walimkimbilia, wakamkimbilia, wakafika wakamkumbatia mama yao. Wamemkumbatia pale mama, mara tumekumisi. Sasa mama wao anakuwa haelewi, watoto wamenimisi, wamenimisije na wakati walikuwa sasa hivi tu hapa. Mimi nikamwambia hawa watoto nao hizo soda na hizo biskuti ndo zimewatia mawenge hayo. Basi mke wangu akachukulia kawaida kawaida kabisa, wala watoto na wenyewe hawakuchukulia lile jambo kwamba sisi waanze kusema si mama tumetoka safari, tumekuja, tumefanyaje, hapana. Wao wanajua mama anajua kila kitu na baba na yeye kila kitu anajua, wote wanajua. Kwa hiyo wao walikuja pale na furaha yao, wamemwona mama yao, wanakunywa soda na zile biskuti, wakakaa pembeni pale. Mama yao kaingia jikoni, kaanza kutengeneza chakula sasa cha mchana. Mimi nikaa nimeketi, niko naiangalia familia yangu kwa makini sana, yani namwangalia mke wangu, naangalia watoto wangu, naona kabisa kwa vile vitendo ambavyo nimevifanya vipindi vilivyopita, miaka iliyopita, washirikina huwa bana, ukimfanyia kosa mshirikina mwenzao huwa wanatunza ile wanaitaga kinyongo, wanakuwa na ile kinyongo huwa wanatunza. Sasa niko nawaza kwamba hivi hapo mbele nakuja kuaje, mke wangu akija kugundua mimi ni mshirikina, watoto wangu wakija kugundua mimi ni mshirikina, inakuwa vipi? Nitajiteteaje? Nawaza sasa. Mawazo yakawa ni mengi, lakini sasa majibu sipati. Baadaye kaa nimeinuka, mke wangu kanikaribisha chakula, tukaenda tukala chakula. Baada ya chakula kuiva, ilivyofika usiku tukawa tumelala. Zikapita kama wiki kadhaa, kama wiki tatu, wiki mbili, na siku moja niko ndani nimelala usiku, nje nikasikia kuna vishindo kama vya watu wanatembea. Watu ni wengi, sio mtu mmoja, watu wengi zaidi hata ya watu 50. Yaani wanatembea kama vile wanaizunguka ile nyumba yangu pale nilipokuwa naishi. Yaani ni vishindo vya watu wanatembea, afu wanaimba nyimbo ya aina moja. Alafu ile nyimbo nilipokuja kusikiliza kwa makini, ni nyimbo ambayo tulikuwa tunaimba Geita kipindi tunapokuwa tuna kikao. Nikajua hapa tayari nimeshavamiwa. Nikawa nimeamka pale pale, nikaamka nikatoka nje na fimbo yangu, nikafungua mlango nikatoka nje. Nilipotoka nje nikasikia mke wangu kauliza nani? Alivyouliza tu nani, nikahisi hapa naweza nikagundulika. Nikageuka kwenye mlango wangu pale pale wa chumbani, nikanyoosha tu mkono nikanena maneno fulani hivi, ule mlango ukajibana ukajiloki. Alafu mwanamke kule ndani sasa, ile nguvu ilivyoingia pale kwenye ule mlango, mwanamke kule alienda kasinzia. Ina maana ilimtupia usingizi, kalala na kuelewa chochote, na mlango nikaubana bila kuushika, nikatoka nje. Sasa hapo nimetoka, yani mimi nilikuwa ni muoga kiufupi, nilikuwa ni mshirikina ila ni muoga, yani nilikuwa sipendi kuvamiwa, yani eti nivamiwe na maadui waje, najua kabisa hii ni vita, nimekuja kupigwa hapa, yani kama wakija wengi wananizidi lazima nipigwe. Na nilikuwa nikiogopa mimi, nilikuwa nikiheshimu kwamba mshirikina mgeni hata kama akiwa ni mtoto mdogo, nikikutana naye hivi ni lazima nimheshimu, kwa sababu ya ule ujinga niliofanyaga kipindi cha nyuma, kunyang'anya nyang'anya watu uongozi kwenye ushirikina, kuchukua viti na nini. Sasa nikawa naogopa kwamba unaweza kukutana na mtu unamdharau, kumbe ana nguvu kuliko hata wewe. Nimetoka nimejihami, nikaanza kuuliza nani nani, kimya, nani, kimya. Sauti ninayoitoa hata majirani waliolala hawasikii kitu chochote, labda jirani nawe mchawi. Nani, kimya. Sasa baadaye ile fimbo nikawa nimeigonga chini. Nilivyoigonga chini ikatokea kitu kama upepo hivi, upepo ukasambaa. Ulivyosambaa ule upepo hivi, wale watu wakajionyesha. Ule upepo ulienda ukawapitia wale watu wakaonekana. Sasa nikawaona walikuwa watu 99 ambao wamezunguka nyumba. Yaani mimi nilikuwa nikitembea nikiangalia hivi naona wanakutana na watu tofauti, kuna watoto, kuna wamama, kuna wa vijana, kuna wazee wamo, ila sikuona sura hata moja ambayo ninaifahamu, ila ile nyimbo waliokuwa wanaimba nilikuwa naifahamu. Na wamevalia makaniki meusi yote, yaani kitu ambacho kilinishangaza sana. Sasa nikauliza kiongozi ni nani?
Yaani mimi nimesimama naongea na hawa hadi nyuma ya nyumba yangu kule wapo wamesimama. Nafikiri wale watu walikuwa na muunganiko wa akili moja, walikuwa wakiwasiliana kwa akili moja. Na maana kwamba kiongozi alikuwa anaweza kutoa oda au kuwapa oda kwa hisia. Wamesimama wanaendelea kuimba zile nyimbo, ile nyimbo wanaendelea kuimba. Nikauliza kiongozi ni nani? Akajitokeza kijana fulani hivi. Yule kijana nilivyomwangalia ni miaka imepita kidogo, nikamkumbuka yule kijana ambaye aliwahi kuniambia alikwenda kuongeza kisomo cha ushirikina sijui wapi, akarudi. Mimi nimechukua kiti Geita huko. Nilivyochukua kile kiti, kwa hiyo natakiwa nikiachie kile kiti nipambane naye ili niachie kile kiti. Nikajikutaga nimekiachia kile kiti kabla ya mapambano makali. Ila sema sasa kuna vitu ambavyo nilivifanya Geita viliwachukiza ushirikina wa pale. Kwa hivyo walipokuja sasa wao pale, walikuja kuniletea taarifa. Wakaniambia kwamba yule kijana akawa anaongea ananiambia kwamba kwa vitu ambavyo ulivifanya miaka iliyopita nyuma, sasa hivi ni wakati wako wa kulipa. Basi akaniambia kwa vitu ambavyo umevifanya miaka michache iliyopita nyuma, sasa hivi ni wakati wako wa kulipia. Unatakiwa ulipe kwa makosa ambayo umeyafanya. Na leo tumekuja kukuletea idadi ya manyanyaso na mateso na adhabu ambazo utakuja kukutana nazo. Sisi kama washirikina kutoka Geita tumeungana, tumekuja hapa, tunataka tukukamate na tunakupa siku za kujiandaa. Tofauti na hapo, labda ukimbie. Hakuna msamaha, hakuna nini. Sasa maneno aliyokuwa anaongea kijana, nikakumbuka kuna maneno fulani nilishawahi kuambiwa na mzee fulani kipindi niko Geita kule, aliniambia kwamba vitu tunavyovifanya hapa sio vizuri. Yule mzee aliniambiaga, hivi vitu tunavyofanya sio vizuri. Itakuja kutokea siku moja utakuja kujuta kwa haya mambo unayoyafanya wewe kijana. Unatakiwa ujielewe. Mimi yule kijana nikamwambia, bana, kwa vitu vyote ambavyo vimeshatokea ni mambo ambayo yameshapita. Tugange mambo yanayokuja. Mimi nimeshajirekebisha sasa hivi. Mimi sitaki sasa hivi kupigana na mtu wala sitaki kupimana nguvu na mtu, sitaki shida na mtu. Yule kijana akaniambia, msamaha wako ili upate inabidi ufike Geita. Ukishafika Geita pale sisi ndo tutajua kwamba tunakusamehe au vipi, ila huwezi ukatuombea msamaha huku mpaka sisi tumekufuata ndo utuombe msamaha. Yaani tumekufuata sisi, baadaye wewe utufuate. Yule kijana akaamuru jeshi lake wakawa wameondoka. Mimi nikarudi ndani. Sasa nikawa nimekaa nafikiria na tafakari, naona sasa hawa watu wengi mnakuja kutaka kupigana na mimi mtu mmoja hivi, nyinyi ni waoga au ni vipi? Yaani sasa nikaanza kuwadharau tena na wachukulia hawa watu ni waoga tu hawa. Yaani wamekuja wengi hivyo, 99 wote. Mimi niko peke yangu. Wananiogopa hawa. Basi hiyo ilikuwa ni mawazo yangu. Hiyo siku ikawa imepita, pakakucha asubuhi. Palipokucha asubuhi sasa, mimi nikaamka nikachukua jembe nikaenda mpaka kwenye bustani. Mke wangu yeye akawa amebaki pale na watoto. Kwenda shambani soko, nimepalilia palilia nyanya zangu, nimepalilia palilia nyanya, nimeng'olea ng'olea mchicha wangu pale, nimeng'olea ng'olea majani. Chota maji nikaanza kumwagilia, nikamwagilia, nikamwagilia, nimemaliza kumwagilia. Muda ulikuwa umefika muda kama wa saa 6:30. Ulikuwa muda wangu kutoka kwenye bustani nielekee nyumbani. Nikatoka pale nikaanza kumove taratibu naelekea nyumbani. Ilipogonga saa 7 kamili juu ya alama, huwezi amini, nilifika sehemu walipita nyoka wakubwa, yani nyoka walipita nyoka wakubwa, nyoka 6. Yani kwa muda huo sasa walivyopita wale nyoka, mimi akili sikuwa nayo kwamba ni wale nyoka ambao niliwafungulia kutoka kwenye yale makopo na wakaingia vichakani kipindi kile ambao yule binti aliwaleta. Wakapita nyoka 6 wakubwa weusi wakubwa vibaya mno, wanapita wote wanaelekea njia moja. Sasa nikasema hii ina maana nyoka nao wana uwezo kutembea kiukoo, kwamba ni familia moja. Kile kitu kilinishangaza. Sasa nikaanza kuogopa sasa kupita pale, wale nyoka wameingia kwenye vichaka.
Sasa wakati nawazawaza hapo hapo, sasa mimi nimeona hao nyoka, ninajiuliza hayo maswali wakati napiga hatua narudi nyuma. Nawaza nikimbie nifurukute. Ile kitendo nimegeuka hivi. Nakutana na yule binti jini pale pale. Ananiambia usikimbie, unaenda wapi? Unakumbuka uliniomba nikusaidie kutengeneza jeshi? Nikamwambia ndio nakumbuka. Jana usiku wewe umefuatwa na washirikina ambao ulikuwa una vita nao, ambao uliwahi kuwakosea, si ni ukweli? Nikamwambia ndio ni ukweli. Akaniambia kwamba unaona hao nyoka sita waliopita hapo mbele? Nikamwambia ndio nimewaona. Akaniambia hao nyoka ni ulinzi wako wa kwanza, yaani hilo ndo jeshi lako la ulinzi wa kwanza wa awali, ila sasa nitakuja usiku kwa ajili ya kuja kukuletea vifaa vingine utengeneze jeshi jingine, wasikunyanyase hao washirikina, ni watu wadogo tu. Basi sasa yule binti akaniambia hao washirikina wadogo wadogo wasikusumbue, ni jambo la kawaida tu hilo. Tena hawa ukiwa na jeshi una uwezo wa kuwamaliza mapema, yani utawameza meza wote wasionekane tena. Basi baada ya kuniambia vile yule binti, mimi nikaona hapa sasa, hapa ninachokitafuta nimekipata. Alikuwaga wapi huyu binti siku zote? Lakini mimi nilikuwa ni mshirikina ambaye nina huruma, yaani naweza nikafanya kitu, nikafanya kitendo fulani, afu baadaye nikaanza kujuta. Basi baada ya pale sasa yule binti alivyoniambia vile, nikachukulia hawa washirikina kumbe ni watu wadogo. Sasa huyu binti mimi najua ni jini, najua sio kwamba sijui, najua ni jini, afu mimi ni mshirikina kawaida. Kwa hiyo huyu binti ana nguvu. Maneno aliyonipa yakanijenga kitu fulani kwenye moyo wangu. Nikaona kumbe naweza nikapambana tu vita na hawa washirikina wadogo na nikawashinda. Basi mimi nikawa nimekwenda nyumbani, fika nyumbani, yule binti alipotea pale, ila aliniambia kwamba ukiwahitaji hawa nyoka unatakiwa utaje jina fulani. Kuna jina moja tu la kutaja. Hilo jina ukishalitaja, sikwambii hilo jina ndugu mtazamaji, hilo jina ukilitaja ni jina ambalo linaashiria kuwaita lile kundi la wale nyoka. Kila wanyama unaowatengeneza wana jina lao, wanalitumia wao wote. Yaani unakuta hata kama wako 10, 20 wana jina moja. Ukiita tu hilo jina wanakuja wote. Basi mimi nilipofika nyumbani pale, mke wangu kanipokea, akanitengea pale chakula, nikaa nimekula chakula pale, tuko na watoto. Baada ya kula chakula nikaa nimeketi sasa. Unajua maisha ya vijijini, utakwenda wapi? Keti pale, nafikiri mambo mengi sana sasa hapo, nafikiria vitu vingi sana. Sasa hawa watu nataka niwatengenezee viumbe, nitengeneze jeshi na hivi na hivi na hivi. Hiyo siku sasa ilipofika usiku, tukawa tumelala, tuko tumelala ndani, mke wangu akawa ameshtuka. Ndo siku hiyo ile jini kaniambia usiku nitakuja. Mke wangu aliposhtuka akaamka akatoka nje vizuri tu, akatoka na tochi akaelekea uani chooni. Alipoingia chooni, mimi niko ndani namuona ameamka, maana mimi kulala kwangu kwa kweli ilikuwa ni mara chache chache sana. Kaingia toi. Sasa na mimi nikaamka pale kitandani, kaingia mpaka kwenye chumba cha wanangu mule, nikawaangalia watoto. Wakati huo mimi sasa nina mawazo, nawaza naelekea kwenye vita na washirikina wa Geita. Kaangalia wanangu pale, ghafla niko natizama watoto pale pale nimesimama, nikasikia mke wangu kapiga kelele mara moja tu. Alipopiga ile kelele, ikabidi sasa nitoke toka nje mkuku mkuku na ile fimbo yangu. Sasa nimetoka mkuku mkuku na ile fimbo yangu, nikakuta mke wangu ameng'atwa, kapigwa jino, yani ameng'atwa na kitu kama nyoka. Nilivyomulika vizuri kuangalia, nikaona huyu si ni nyoka huyu. Ikabidi nitoke sasa, nikarudi ndani kwa ajili ya kwenda kuchukua vifaa fulani kwa ajili ya kwenda kumtengenezea dawa. Nimetoka na ile fimbo na mke wangu ameiona sasa. Hakuwahi kuona fimbo kama ile, ndo kaiona kwa mara ya kwanza. Anashangaa na yeye.
Mwanangu unatembeleaga fimbo. Sasa hiyo si ilikuwa ni mawazo yake alikuwa anafikiria. Kwa sababu sasa alikuwa ananishangaa, yani ananiangalia mimi. Sasa nilivyorudi, huwezi amini sikukuta mtu pale. Sasa ile hali ilinipandisha hasira. Yaani nilijikuta nimekasirika. Nikashika ile fimbo yangu, nikaizungusha, nikaigonga chini. Nilipoigonga chini pale nikauliza pale pale, yani kwa ghadhabu sana, nikauliza mke wangu yuko wapi? Ameelekea wapi? Ile fimbo haikutoa majibu. Nikarudi ndani, nilirudi chumbani kule sikumkuta. Kwenda kwenye chumba cha watoto, nikakuta watoto wote wameng'atwa. Afu nilivyochungulia chini ya uvungu, nikakutana na nyoka fulani mweusi. Anaonekana ana hasira, yani anachama, anatoa ule mlio wake ule. Baada ya kumuona ile nyoka, nikalaza fimbo yangu chini, nikainenea maneno fulani. Ile fimbo ina alama, ikatoa mwanga fulani mweupe kumulika ile nyoka. Yule nyoka aliganda, huwezi amini, aliganda kama vile kagandishwa kwenye barafu, afu akasambaa. Nikakusanya unga ule, nikakusanya ule unga, tahadhari kwanza, kusanya ule unga nikauweka kwenye kopo fulani, afu nikafunga. Baada ya kufunga kile kikopo, mimi nikawa nadili sasa na watoto wangu ile fimbo sasa, nikaiuliza jinsi gani sasa nikafanya kuondoa hii sumu watoto wangu. Ile fimbo ikaniambia watoto wako wameng'atwa na nyoka wa kichawi. Sauti iliyotoka, nyoka wa kichawi ndio aliyewang'ata watoto wako. Kivyovyote vile, ili kumponya hapo inabidi umpate mama yao, uchukue maziwa mama yao yule anatakiwa atoe maziwa yake, uyachanganye na dawa hii na hii na hii na hii. Akanielekeza dawa ambazo nilikuwa nazo, ila kuna jiwe fulani unatakiwa ulipate, jiwe la kutolea sumu ya nyoka ya kichawi, sio sumu ya nyoka ya kawaida. Hilo jiwe ukilipata itakuwa ni msaada kwako. Sasa ile sauti ya hilo jiwe mimi nalitoa wapi? Ile jiwe, ile sauti ikaniambia kwamba lile jiwe kuna mzee fulani ambaye mbibi fulani analilinda hilo jiwe, yuko nje kidogo na hapa mazingira ambayo unaishi wewe ni Bariadi humo humo, ila ni nje kidogo. Ni bibi mmoja mganga, yuko mmoja tu ambaye ndo ana hilo jiwe. Basi baada ya kuniambia vile, ile sauti ikawa imepotea. Ikabidi sasa nikaiambia ile fimbo, naomba nipeleke moja kwa moja mpaka kwa huyo mganga. Nikatoka nje nikapotea. Nilipopotelea pale nikatokea sehemu fulani kwenye poli, ni poli zito, ni poli giza nene yani usiku. Sasa nikawaza huku huyu mganga anaishi porini mbali hivi kote huku, ina maana mganga ni mkali sana kiasi kwamba anajificha. Basi baada ya pale nikawa nimesogea moja kwa moja mpaka kule ambako nilikuwa naviona vile vijumba. Fika mpaka kwenye kale kajumba, vile vijumba, piga hodi kawaida tu, na fimbo yangu ninayo. Akatokeza yule bibi pale mbele yangu, akaniambia weka fimbo yako pembeni, nifuate bila fimbo yoyote. Hutakiwi kuja na fimbo hapa wala hutakiwi kuja na madawa yoyote. Fungua vyote ulivyo navyo. Nikafungua ilizi yangu mkononi, nikaweka na ile fimbo pale chini, nikaweka ilizi yangu pale chini, fungua, nikainenea maneno ile fimbo pale. Kitu chochote kitakachotaka kutokea, ijiwekee kinga, isije ikaibiwa, isije ikafanya kitu chochote, na ilizi zangu zisipotee. Nikamfuata ile bibi. Fuata ile bibi moja kwa moja mpaka ndani kwake. Tulipofika ndani, yule bibi akaniambia, mke wako aling'atwa na nyoka wa kichawi, watoto wako wameng'atwa na nyoka wa kichawi. Kabla sijamwambia kitu, wewe mwenyewe ni mchawi. Nikamwambia ndio. Sasa kama wewe ni mchawi, unashindwa vipi kusaidia familia yako? Waswahili wanasema mganga hajigangi. Huo msemo ni ukweli, sio msemo wa uongo. E bana, yule bibi akaniambia kiukweli, sumu iliyotumika kumuua mke wako, kuua watoto wako na sumu iliyotumika kuua mke wako, mke wako ameuawa na amechukuliwa mwili wake, kuna mtu ameuchukua, lakini tayari ameshakufa. Watoto wako pia wameshakufa. Sasa alivyoniambia vile, kiukweli nilipata uchungu, yani kuna ghadhabu fulani iliniingia, yani unajua ukiwa kama mzazi bana, basi tu, yani nilijisikia yani kama vile sasa yani maisha haya sasa naishi Naishi yani dunia mimi na umri huu nilionao leo. Yani nika kama vile sasa naanza kujuta hivi, najikatia tamaa kwa ule muda ambao nauona nimeupoteza, ni kuwalea watoto wangu, kuishi na mke wangu na jinsi nilivyokuwa nampenda. Alafu leo anakuja kuuawa kwa sababu ya mambo ya kishirikina. Kile kitu kiliniumiza. Yule bibi akawa anaongea pale, mimi hata simsikilizi vizuri. Ila kuna pointi moja tu ambayo nilikuja kuikamata kwake ya mwisho, aliongea na akaniuliza umenielewa? Ile ndo niliyomuelewa. Aliongea akaniambia, akasema kwamba pointi ya mwisho akasema kwamba wewe hapo mwenyewe tu una uwezo wa kwenda kumsaidia mke wako ama kuutoa mwili wa mke wako. Wewe mwenyewe una uwezo wa kwenda kuchukua mwili wa mke wako kule uliko, lakini tayari mke wako kashakufa. Na kitu kilichosababisha mke wako afe na watoto wako wafe jumla ni wewe, baada ya kumuua yule nyoka pale chini ya kitanda cha watoto na kumsambaza. Endapo yule nyoka angelikuwa hai, ungeliweza kurudisha uhai wa familia yako, lakini na wewe sasa pasina kutumia akili ulijikuta umemuua yule nyoka. Sasa nikajikuta kumbe mimi nimechangia kuiteketeza familia yangu pasina mimi mwenyewe kujua. Kile kitu kiliniuma sana, ndugu mtazamaji, asikwambie mtu. Kupoteza vitu ambavyo unavipenda, kupoteza mtu unayempenda, kupoteza kitu chako ambacho unakithamini katika maisha yako. Kile kitu kiliniuma sana, nikajikuta nimekuwa ni mtu ambaye nina mawazo mengi sana. Na hata nikikumbukaga sema ni vipindi ambavyo huwa tunasema ni vipindi vya mpito ambavyo binadamu anapitishwa. Basi tu. Basi baada ya kuniambia vile bibi, nikamwambia sasa ule mwili mimi naenda kuuchukua na uonea wapi? Je, bibi akaniambia kwamba ni wewe endapo kama utataka kwenda kuchukua mwili kuja kuuzika au utawaachia tu mwili. Sasa nikasema ni ufuate mwili nikaanzishe vita nyingine. Yule bibi akanishauri akaniambia hilo nilikuwa ni wazo nakupa, lakini kwa ushauri wangu mimi nakushauri usiende kwenda kufuatilia, kwa sababu ukifuatilia utakwenda kuanzisha vita nyingine tena. Basi baada ya kuniambia vile bibi, nikawa nimerudi nyumbani. Nilirudi nyumbani kuta watoto wangu wamelala pale pale kitandani vile vile. Nikawatizama watoto wangu, nikawaangalia, roho inaniuma. Wakati huo mke wangu hayupo, amegongwa na yule nyoka wa kichawi na amepotea, sasa hayupo. Sasa hilo jiwe, yule bibi akaniambia kwamba hili jiwe hata kama nikikupatia haliwezi kukusaidia kitu, kwa sababu tayari wao wameshang'atwa na nyoka wa kichawi na wameshauawa. Sasa hili jiwe ukienda nalo na wewe yule nyoka ambaye ameshawazuru umeshamuua, haya unawarudishiaje uhai? Na ulikuwa unatakiwa yule nyoka umkate damu yake unyunyuzie kwenye hilo jiwe, alafu hilo jiwe ndio uende kaliweke pale ambapo kuna matundu ambapo nyoka aling'ata, uende kaliweke ile jiwe ilinyonye ile sumu. Sasa yule nyoka wewe umeshamuua, ina maana kwamba mke wako hawezi kurudi hai. Na aliyefanya hiki kitu, yule bibi aliniambia kila kitu. Sasa nilivyorudi mimi pale, kaangalia watoto wangu, mke wangu hayupo. Yaani kuna mtu mshirikina ambaye alikuwa Geita. Kama unakumbuka, kuna mtu ambaye mimi niliwahi kumtoa sadaka Geita kwenye ule mto. Yule mtu ambaye nilikwenda kumtoa kama sadaka, familia yake sasa ama koo zake ndo zilikuja kufanya kitu kama hicho, kulipiza kisasi kwangu. Ina maana mke wangu walimuua na wakauchukua mwili wake. Kama nilivyofanya mimi mtoto wao, nilienda kumtoa sadaka na mwili haukuonekana. Kwa hiyo mke wangu walimchukua na mwili kabisa wakaondoka nao. Kwa hivyo kama mimi nikitaka kwenda kule kwenda kwa ajili ya kuchukua mwili wa mke wangu, naingia kwenye vita tena. Ndio kitu ambacho ulikuwa umekimaanisha. Basi baada ya mimi kuelewa kile kitu, ikabidi nikatoa tu matangazo pale mtaani bana, nimepata shida kidogo. Kwa hiyo nikaenda kwenye ofisi ya serikali nikatoa tu taarifa, nimepata shida kidogo, kwa hivyo na safari nasafiri ndani ya muda wa miezi kadhaa. Nikamweleza pale mwenyekiti alikuwepo na mtendaji pale, nikawaeleza ni watu ambao walikuwa wananifahamu. Nasafiri kwa nyumba yangu itabaki haina mtu, naombeni Kama mtaa mnisaidie kuniangalizia mazingira ya mji wangu pale. Sawa sawa. Kaa nimerudi. Watoto wamo ndani wamelala vile vile. Nilifika pale, nichukua fimbo yangu nikaigonga chini. Tikisika tu vile vitu ndani, nikanena maneno yangu pale. Kunena yale maneno yangu, wale watoto pale kitandani wakapotea. Baada ya kupotea, mimi mwenyewe sasa kaa nimetoka pale moja kwa moja mpaka nje. Nilipofika nje pale nikaangalia ile nyumba, nikawa nawaza niondoe hata lile zindiko nililokuwa nimeliweka pale nilitoe. Nikaona hapana, naweza nikarudi siku moja kwenye ile nyumba. Basi baada ya pale mimi nikawa nimerudi ndani, nimeketi sasa. Nina mawazo mengi, familia sina tena hapo, nimekaa peke yangu, yani niko peke yangu peke yangu tu. Baadaye kidogo nikasikia minong'ono, vitu vinanong'ona nong'ona, vinatetateta. Nikajua tu tayari huyu binti kaja. Yule binti kiukweli alifika pale, alipofika akanipa pole, aliniambia pole sana kwa hiki kilichokukuta, lakini ni kitu ambacho kilipangwa. Usije ukajutia chochote kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako wewe kwa hali ulionayo kwa sasa, kwa sababu kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kimepangwa. Nikamwambia kwa wewe ulikuwa unajua kwamba mimi mke wangu anaweza kuja kufa? Akaniambia ndio, mimi hicho kitu nilikuwa nakijua kwamba mke wako atakufa, watoto wako watakufa. Ni vitu ambavyo vimepangwa, na hapo ulipo wewe hujui, huko mbele unaingia kwenye mambo mazito zaidi. Sasa alivyoniambia vile, nikamwambia kiukweli kuna kitu kimoja, mke wangu amechukuliwa, sawa, lakini sasa watoto wangu nimewaficha tu katika njia ya kawaida. Nilikuwa naomba watoto wangu hawa niwazike, lakini sasa asije akagundua mtu yoyote kwamba mimi familia yangu imekufa na imekufa vipi, kwa sababu itakuwa ni mazingira ya kutatanisha, italeta taharuki mtaani. Yule jini akaniambia kwamba wewe unaweza kuwazika tu watoto wako kwa namna yoyote ile ambayo unataka wewe. Unaweza ukawazika kama kuwazika kikawaida, ukawafukia kwenye makaburi, unaweza ukawapoteza tu, usiwamesha kufa, unaweza ukapoteza tu hiyo miili isionekane. Kaambia kwa hapo mimi ni miili nimehifadhi sehemu, nimeipoteza kwa hapo, ila nimehifadhi sehemu. Akaniambia unaweza ukaachana nayo ukaja ukairudia siku nyingine, fanya maisha yako mengine kwanza, jiweke, jipange sasa hivi maisha yako yaweke sawa, kwa sababu maisha yako wewe sasa hivi yana misukosuko, yameyumba. Kanishauri pale yule binti, baadaye akapotea. Sasa alivyopotea pale, vikabaki pale vitu kama majani fulani aliyaacha pale alipokuwa ameketi, akaacha vitu kama majani fulani mengi mengi tu, majani majani hivi. Sasa nikajiuliza majani majani ni dawa au ni vitu gani ameniachia huyu binti? Wakati napekua pekua pale yale majani majani, kwa ndani nikakutana na pembe, kipembe fulani kidogo dogo tu, yani kipembe kimesukwasukwa na ushanga ushanga. Sijui yule jini vile vitu anavitumia kwa nini na alivileta alivitoa wapi, sijui aliviibia wapi, kwa sababu mimi sijawahi kuonaga majini wanatumia wanatembea na vitu kama hivyo. Sasa nilivyokishika kile kitu pale, ile minong'ono ambayo naisikiaga anakuja nayo yule binti, nikaanza kusikia kutoka kwenye lile pembe, minong'ono ile inanong'ona. Alafu kuna sauti nikasikia inaniambia kwenye kile kile kipembe, inaniambia kwamba una uwezo wa kutuambia chochote kile ambacho wewe unakihitaji na sisi tukakitekeleza tukakifanya kwa niaba yako wewe ama kwa ajili yako wewe. Sasa baada ya kuniambia vile, nikawa nimeshagundua kitu kwamba yule jini ameniletea kitu kwa ajili ya kutengeneza watu wangu. Pale pale nikanena, niko ndani humo humo, na wakati huo mimi kule kwenye ofisi ya serikali nimewambia ninahama, ila niko pale pale, yani naishi mazingira yale yale. Sasa nilianza kuishi yale maisha ya kishirikina haswa. Ina maana ni mtu ambaye ninatembea nikitaka kutoka kwenda duka fulani, labda kuna mtu naona hapa ananifahamu, napotelea, nakuwa kwenye muonekano ambao sio wa kawaida.